Kuna kiongozi machachari yule bwana kutoka Singida, machachari unakwambia yani uoga akiwa anaongea kwanza ananenepa, alafu yuko vizuri yani yule, alafu anaongea rais sasa hivi na rais wa chama cha sheria sijui kitu gani kati ya nini sijui ile gani.
Tusafiri, tusafiri.
Yule hebu mtu peleke mpaka Singida, tutue pale yule mzee.
Kwanza nataka niwaeleze wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mikoa mingine. Nataka nikwambie wewe MC Pilipili, na pia nataka nikwambie ndugu yangu Hamdi, na vile vile nataka nimwambie mama yangu Lilian Mwasha. Kwa kweli kifungu sheria namba 569, tabia ya mtu anapokuwa studio halafu unatuma message, naomba nitaje, naomba nirushe, huko ni kumconfuse mtu na kumchanganya. Mbona akiwa nyumbani kwake unashindwa kumtumia message kwamba Pilipili naomba unitaje mpaka akiwa studio? Kwa kweli Mheshimiwa Spika, this is not fair. Naomba sasa, naomba jamani mkae chini. Taratibu haziko hivyo. Wewe mheshimiwa naomba ukae chini hapa. Tunao wageni humu ndani. Tunaye Mheshimiwa Lilian Mwasha, naomba usimame tafadhali. Asante. Tunaye mheshimiwa huyu ni nani? Pilipili. MC Pilipili, naomba usimame tafadhali.
Asante mheshimiwa.
Asante. Tunaye mheshimiwa ameongozana na Habdi. Habdi, you are welcome brother. Ajui Kiswahili vizuri. Asante, nakushukuru sana. Kwa hiyo jamani, nasitisha kikao kingine cha bunge mpaka kesho asubuhi.